Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu ukarimu wa Muislamu kwa ndugu yake. Dada zangu katika iman, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat At-Taghabun aya 16, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum, basi mcheni Mungu kama mwezavyo, na sikieni na tiini na toeni, itakuwa yani kheri kwa nafsi zenyu. Na pia akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na mwenye kuepushwa na uchoyo wa nafsi yake basi hao ndio waliofanikiwa. Dada zangu katika imani, ukarimu ni kutoa mali katika raha na shida, na mtu mkarimu hauachi ukarimu wake na haoni raha kama hakufanya wema na kusaidia wenye haja, naye hufanya hivyo kwa kutimiza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ili apate kufaulu duniani na akhera. Dada zangu katika imani, katika maana za ukarimu vile vile ni kuwa mpole, msamehevu, mwenye kuwaunga jamaa na mwepesi wa kusaidia watu hata ikiwa wao hawakufanya yani hawakufanyii wema. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yarfa'u Allahu bihi darajat, yani je, nikupeni habari juu ya lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atalipandisha nalo daraja? Qalu na'am, wakasema ndiyo ewe Mtume wa Allah. Qala tahlumu ala man jahila alayk wa ta'fu amman dhalamak wa taslu man qata'ak. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akasema yani kuambia kuwa mpole kwa anayekufanyia ubaya, kuwa msamehevu kwa anayekudhulumu na mtembelee aliyekutupa. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika alikuwa yani mkarimu kwa watu wa mbali na wa karibu na marafiki na maadui zake. Hata baadhi ya maadui zake wakageuka na kuwa marafiki zake na wakasilimu. Katika hayo dada zangu katika imani, yani katika hao maadui zake wakubwa zaidi au mkubwa zaidi alikuwa ni Thumama bin Athal. Alikuwa yani adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipouona ukarimu wake alimwambia, e Muhammad, nilikuwa yani hakuna uso ninauchukia mno kuliko uso wako, wala dini niliyouchukia kuliko dini yako, wala nchi niliyochukia kuliko nchi yako. Lakini baada ya kuona ukarimu wako nimekuwa sasa hakuna uso ninaopenda kuliko uso wako, na dini ninayoipenda kuliko dini yako, na nchi ninayoipenda kuliko nchi yako. Na baada ya kusema hayo alisilimu. Dada zangu katika imani, katika ukarimu wa Muislamu ni kuishi yani na watu kwa wema na kuwa msamehevu katika mambo yote, haswa yale mambo yanayohusiana na mali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha qada wa idha iqtada. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amrehemu aliyemsamehevu anapouza na anaponunua na anapolipa na anapodai. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa ukarimu na usamehevu uliotokea baina ya muuzaji na mnunuzi kwa kusema, mtu mmoja alinunua ardhi kutoka kwa mwenziwe. Yule mnunuzi akakuta dhahabu katika lile shamba, akalichukua lile dhahabu mpaka kwa yule aliyemuuzia ardhi, na akamwambia, nimekuta hii dhahabu katika lile ardhi niliyoinunua yani kwako, na mimi nimenunua ardhi wala sikununua dhahabu. Akasema yule muuzaji, mimi nimekuuzia ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Basi wakaanza kubishana, na mara akatokea mtu wakamwomba ahukumu baina yao. Yule mtu akamuuliza mmoja wao, unaye mtoto wa kiume? Akajibu ndio. Akamuuliza wa pili, unaye mtoto wa kike? Akajibu ndio. Akawaambia, waozesheni hawa watoto wenyu na wapeni hii dhahabu na nyingine itoeni sadaka. Dada zangu katika imani. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam asimulia habari za mtu mmoja mkarimu kwa kusema, kana rajulun yudayinu nnas wa kana yaqulu lifatahu idha ataita mu'siran fatajawaz anhu la'alla Allahu azza wa jalla yatajawaz anna. Yani subhanallah, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani anasimulia habari hizi ya mtu mmoja mkarimu akisema, yani kulikuwa na mtu anayewakopesha watu wengine na alikuwa akimwambia mwanawe, ukimkuta mwenye shida usimdai, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatusamehe dhambi zetu. Fatajawaza Allahu anhum, basi Allah subhanahu wa ta'ala yani akawasamehe, yani akamsamehe dhambi zake. Dada zangu katika imani, pia yani inasumuliwa kuwa mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumdai ngamia wake mdogo aliyemkopesha. Mtu huyo alitumia lugha kali katika madai yake, hata maswahaba wakakasirika naye. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwacheni aseme, kwani mwenye haki ana kauli. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpeni ngamia aliyesawa kiumri na yule yani aliyenikopesha. Wakasema maswahaba, ewe Mtume wa Allah, hakuna isipokuwa aliye bora zaidi kuliko wake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpeni huyo huyo, kwani mbora wenu ni yule anayelipa kwa uzuri zaidi. Dada zangu katika imani, na katika wema wa kulipa madeni ni kumshukuru na kumwombea dua aliyekukopesha kutokana na msaada wake juu yako. Pia asimulia Abdullah bin Rabia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alinikopesha mali na alipokuja kunilipa aliniombea dua kwa kusema, barakallahu laka fi ahlika wa malik, yani Allah akubariki katika yani watu wako na mali yako. Innama jazau yani sulaf alwafau walhamdu, yani kwa hakika jazaa ya kukopa ni kulipa na kushukuru. Shukran jazila wa barakallahu fikum.